Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Tunaendelea na kumwangalia Yesu. Tuko katika majina mengine ya Yesu Kristo. Tumeshaona jina Emanueli, sasa tupige hatua zaidi. Emanueli tukaona Mungu pamoja nasi, sasa tupige hatua zaidi. Tuko katika kitabu cha Nabii Isaya bado. Tuko katika kitabu cha Nabii Isaya, tunaenda sura ya 9 mstari wa 6 mmoja tu. Labda tusome na wa 7 anaposema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Amen. Tunaangalia majina mengine ya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Sasa katika sehemu hii kumetajwa majina yafuatayo. Jina analotajwa Yesu Kristo hapa la kwanza kwenye kifungu hiki ni Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Kwa hiyo Yesu ni mshauri wa ajabu. Mshauri, jina lake lingine au nafasi yake nyingine, yeye ni mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Ni nani mwenye kushauri kwa jinsi ya ajabu? Huyu ni Yesu mwana wa Mungu pekee. Huyu ndiye anaweza kutushauri kwa namna ya ajabu. Sisi, mimi na wewe, tunaweza kushauri. Tunaweza kushauri mtu, tunaweza kushauri watu, tunaweza kushauri wenzetu. Lakini huyu ni mshauri wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu namna yake ya kushauri sio kama ya kwetu. Ana ushauri wa aina yake kabisa. Huyu ni mshauri wa ajabu. Wa ajabu. Hilo ni jina lake. Mwandishi anasema naye ataitwa jina lake. Kwa hiyo jina lake la kwanza hapa ni mshauri wa ajabu. Je, ungependa Yesu akushauri? Njoo akushauri. Mwite akushauri. Utashangaa ushauri wake ni wa aina yake kabisa. Na utafanikiwa ukifuata ushauri wake. Maana akikushauri, hey, na ukafuata ushauri wake, umewin. Wewe utapaa tu. Jina lingine, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Nani mwenye nguvu? Hata mimi nina nguvu. Najua hata wewe una nguvu. Lakini mwenye nguvu, mwenye nguvu ni Mungu. Ni Mungu peke yake ndio mwenye nguvu. Nguvu ipi? Ya kuumba. Nguvu ipi? Ya kutikisa. Akiamua kutikisa sasa hivi hii ardhi tunaita tetemeko. Nani mwingine anaweza kufanya hivi? Ni Mungu mwenye nguvu peke yake. Ni nani awezaye kufanya mambo ya ajabu ya kushangaza? Ni Mungu mwenye nguvu. Huyu ni Yesu tunamzungumzia. Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye nguvu. Ana nguvu ya aina yake kabisa. Ni mwenye nguvu ya aina yake kabisa. Hakuna wa kufanana naye. Nguvu yake ni ya kipekee. Huwezi kushindana nayo. Hayupo anaye nguvu. Wako watu wenye nguvu leo wanatengeneza manyuklia, sijui ma atomic bomb na hivi. Lakini nasikia kuna mabomu yanatengenezwa yanaweza kupiga mlima ukasambaratika. Lakini bado huyo Mungu ana nguvu kuliko hao wote wanaofanya mambo yenye nguvu. Yeye ana nguvu kupita wote. Ni Mungu mwenye nguvu. Lakini jina lake lingine ni Mungu wa milele.
Tunamzungumzia Yesu jamani. Yesu ni Mungu wa milele, Mungu wa milele. Maana yake hana mwanzo, hana mwisho. Ni Baba wa milele. Anaitwa Baba wa milele. Yaani ubaba wake ni hauna mwanzo wala hauna mwisho. Yeye ni Baba. Kwa hiyo huyu Yesu sio wa kawaida. Yeye ni Baba pia. Kuna Mungu Baba na yeye anahusika katika Mungu Baba. Ni Baba wa milele. Kwa hiyo na yeye ni Baba wa milele. Baba wa milele. Haya, Baba wa milele. Lakini nani ni baba? Hata mimi ni baba wa watoto watano, naitwa baba. Na mwanaume mwingine unawezekana pia unaitwa baba. Kwa hiyo lakini yuko Baba wa milele. Sisi tuna mwanzo, tuna mwisho. Tumezaliwa, iko siku tutakufa. Lakini yeye yupo mwanzo, hana mwanzo wala hana mwisho, wa milele. Jina lake lingine linalotajwa hapa ni Mfalme wa Amani, Mfalme wa Amani, Mfalme wa Amani, Mfalme wa Amani. Duniani tuna wafalme. Kule Uingereza kuna mfalme, falme za Kiarabu kuna wafalme, kule Lesotho huko Afrika Kusini huko kuna mfalme wa Lesotho na kadhalika. Kuna wafalme, wafalme. Wafalme ni watawala wa nchi. Wafalme. Kuna sehemu mbalimbali zina wafalme, lakini huyu ni mfalme wa amani. Hawa wafalme wengine unaweza kuta nchi zao zina mapigano, zinapigana wao kwa wao, au zinasongwa na maadui na hivi, hakuna amani, watu wake wanaishi kwa shida na kwa tabu. Lakini huyu ni mfalme wa amani. Maana yake ni mfalme asiye na fujo yoyote, ni wa utulivu, ametulia, ametulia, ametulia. Mfalme wa amani. Je, umewahi kumpata mfalme mwenye amani katika nchi yako? Huyu amewapita wafalme wote, yeye ni wa amani. Tanzania tunaita kisiwa cha amani, lakini Yesu ni mfalme wa amani. Ni mfalme wa amani, sio kama ya kisiwa chetu cha Tanzania cha amani. Yeye wakati mwingine sisi huku tunaweza kukutana na maandamano, mapigano na hivi, lakini yeye hana hayo. Yeye ni wa amani mwanzo mwisho.